Ni jambo la baraka kuwa na viongozi wanaoweza kusimamia taifa katika haki, ni baraka sana, na tunamwomba Mungu azidi kuliinua taifa letu. Na leo tutafanya maombi hapa, na kabla hatujafanya kwa ajili ya rais wetu na nchi yetu, nataka niachilie upako pia hata kwako uliyepo hapa. Pigia Yesu makofi mpaka kule nyuma, sema haleluya. Tamasha hili la kumshukuru Mungu na kuliombea taifa na kumwombea rais ni tamasha la baraka, na kila uliyefika hapa tunatangaza baraka juu yako katika jina la Yesu. Kwanza tunaposema tu Pasaka, maana yake Passover ni sikukuu ya Mungu kupita juu ya nyumba ya Waisraeli na kupiga nyumba za Wamisri. Ninatangaza chini ya upako huu taifa letu litakuwa salama katika upako wa Pasaka. Kila adui anayekuja kinyume cha taifa hatagusa taifa hili, atapita juu. Sema wote Passover, kupita juu ya nyumba za Waisraeli. Alipoiona damu ya mwana kondoo, nyumba yote iliyokuwa na damu ilikuwa salama. Taifa letu tunaenda kulifunika kwa damu ya mwana kondoo. Na tunaomba kwa ajili ya rais wetu mpendwa. Kila mmoja atakuongoza maombi, tutaomba pamoja na baraka itakuwa juu ya taifa. Mungu akalilinde taifa. Mungu akamlinde mheshimiwa rais. Mungu akalinde mawaziri wake walio chini yake, na taifa likawe salama. Taifa bila Mungu hatuwezi kufika popote. Tukimweka Mungu mbele tutafika tunakotaka kufika. Taifa letu litakuwa salama na Bwana atalilinda taifa letu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu sema Pasaka. Sema tena. Na sikukuu ya Pasaka ndio sikukuu pekee ambayo Yesu alipokata roho, maandiko yanasema miamba ilipasuka, makaburi yakafunguka, ikainuka miili ya wengi waliolala. Natangaza katika ibada hii ya shukrani ya kumtukuza Mungu katika tamasha hili, maisha yako hayatabaki kaburini hata siku moja. Maisha yako kiuchumi hayatabaki kaburini. Maisha yako kiafya hayatabaki kaburini. Lazima kila kaburi la kiroho lifunguke kwa ajili yako. Inua mkono juu yote miwili, sema: Baba, kwa jina la Yesu, taifa letu lazima liwe salama. Taifa letu lazima liwe salama. Tunainua kwa pamoja mikono yetu mbele zako, ukalibariki taifa la Tanzania, ukambariki Mheshimiwa Rais, ukabariki mawaziri wake. Tunapokushukuru kwa ajili ya miaka miwili ambayo umemtumia kuongoza taifa hili, basi Mungu kampe nguvu zaidi. Tunamuinua mbele zako kwa ajili ya miaka ijayo iliyo mbele yake, ukamwezeshe, ukampe hekima, ukampe baraka. Tunamtamkia baraka. Kabla sijaomba, kila mmoja amtamkie baraka Mheshimiwa Rais popote alipo, mtamkie baraka popote alipo. Tangaza baraka juu yake, tangaza ulinzi wa Mungu juu yake, tangaza kibali juu yake, tangaza kibali juu yake mbele ya watu wanaowaongoza. Mungu akampe hekima anapoingia mbele za watu na anapotoka mbele za watu, kibali kikawe juu yake, neema ikawe juu yake, na hekima ya Mungu ikawe juu yake. Paza sauti, tamka unaloweza kutamka. Kila mmoja unaweza kutamka shukrani zako na baraka zako kwa